Hivi ndivyo ambavyo upcoming artist waigizaji wa Mwanza wanavyomfaidi Felix mtoto wa Madevu Dennis Lewis, jina lake hilo la. Tunaona wasanii wanakimbia, tunaona wasanii wanapata attention. Kumbe usanii bwana sio tu vile ambavyo tunawaona wamekaa wanaigiza wanaambiana. Usanii ni zaidi ya hivyo. Msanii inabidi uwe flexible, uwe attention. Felix yuko hapa ndani anawafua upcoming artist. Sasa hii ina maana gani kwa wana Mwanza? Twenzetu. Mambo?
Poa sana.
Uko poa?
Niko poa sana.
Karibu.
Shukran.
Ya, nini kinaendelea hapa? Mimi nimeshtuka tu namuona Felix hapa. Nini kinaendelea?
Kinachoendelea hapa ni mazoezi ambayo yanafanyika kwa ajili ya kuwaweka sawa wasanii, mazoezi ya umakini, pamoja na kuwajenga zaidi katika kutengeneza maneno mengi. Unajua sanaa inahitaji pia maneno na kuzungumza, right? Kwa hiyo mazoezi haya yatawaweka katika uhalisia zaidi pia.
Yeah. Ulivyoona hawa wasanii kama ambavyo wanaonekana, umegundua nini kwao?
Nilichogundua ni kitu kikubwa wanacho, lakini kimejificha ndani yao. Kwa mara ya kwanza hiyo ni siku zote iko hivyo. Unapoanza sanaa kuna hata mimi binafsi nilikuwa hivyo hivyo. Unapoanza sanaa lazima kuna ile almasi inajificha. Kwa hiyo lazima ichimbuliwe, itolewe kule kwa mazoezi ambayo sisi tulikuwa nayo, wakati tunaanza tulipewa.
Kwa hiyo kwa hivi jinsi walivyo, unawaona wapi? Kwa mfano ukiwafundisha hapa mawili matatu wakayashika na wakayafuata, unaona wapi?
Hapa mimi naona mastaa wengi sana.
Why? Wako wapi? Wako wapi? Mbona
Wengi, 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 wengi. Karibia wote hapa mimi naona ni mastaa wajao. Kama tu watakuwa na uzingatio na kile ambacho wanafundishwa.
Sawa, kuna mtu anatuangalia hivi sasa, yawezekana kana anajiuliza maswali mengi sana. Kwa nini Felix anafanya hiki kitu? Why?
Nakumbuka wakati nafanya interview yangu ya kwanza Mwanza ya Vote, nilizungumza, moyo wangu unawiwa sana, siku moja niache legacy. Yaani nikiondoka watu watoke hata wanne watano waseme kulikuwa kuna mtu anaitwa Felix alinishika mkono. Akanipeleka hapa nilipo kwa namna moja ama nyingine. Sitamani kile ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia au baadhi ya watu wachache ambao walinishika mkono nikifiche. Yeah.
Sasa ni kitu nadra sana kwa wasanii mbalimbali. Nafikiri ushawahi kuzungumza pia kwamba watu wakishaenda hawarudi. Pengine unawaambia nini kwamba sawa tayari hapa tunaziona almasi zinang'aa, almasi za baadaye. Unawaambia nini ambao wako juu hawafikirii kufanya hiki kitu, yani wanaona kama wamemaliza?
Mimi nachopenda kwa si ndugu zangu ambao tuko on top au tumebarikiwa au tumejaliwa at least kufika pale ambako Mwenyezi Mungu ametaka, au tuna safari bado kubwa, turudi. Turudishe fadhila kwa wenzetu. Kuna watu ambao wanatamani wafike pale ambapo sisi tumefika, lakini hawana mtu wa kuwashika mkono. Ukirudi haikupunguzii chochote wala haikuongezei chochote zaidi ya kukufanya wewe uache kitu kizuri katika jamii.
Okay, sawa.
Rudisha fadhila zile ambazo jamii imekupatia.
Okay, asante sana Felix. Nafikiri tusichukue muda mwingi sana kwa ajili ya mazoezi. Sasa mimi nataka nizungumze hata na almasi mbili ambazo Felix anazungumza nazo hapa, anazipa ujuzi, anazipa utashi. Pengine wao wanajiona wapi? Tuanze na Ustadhat. Mambo?
Safi za kwako.
Kabisa mzima. Mbona sauti utoi? Ndio sauti anakuambia utoe.
Sio hiyo.
Okay, toa sauti yako. Mambo?
Safi za kwako.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Fatuma Amani Abdalla.
Fatuma, wewe ni nani hapa na unafanya nini?
Fatuma, mimi ni msanii wa asili ya moyo.
Vipi ujio wa Felix hapa umeuchukuliaje ama umeonaje? Ongeza sauti.
Ujio wa Felix kwa kweli tumefurahia sana sisi kama wasanii, na pia hatukutarajia kama anaweza kaa na moyo kama huo wa kuja kukutana na sisi wasanii wa chini kabisa ambao bado hatujanyanyuka kabisa.
Ya, na ulipokuwa ukimuona kule Jua Kali, pengine ulitegemea kwamba atakuja hapa na akakufundisha wewe?
Kwa kweli sikutegemea.
Ya, neno moja kwake zuri Felix kama mwalimu wako kwa sasa hivi.
Namwombea Mwenyezi Mungu amjalie awe na huo moyo wa kutushika sisi ambao bado tuko chini.
Sawa. Kameramani bado naitafuta almasi ya mwisho ambayo ili tufanye gender balance, ili tuzungumze kidogo kwa ajili ya hiki ambacho kinaendelea hapa. Mambo?
Niko fresh, vipi?
Safi. Mbona umenuna? Ndo Felix anasema muwe hivi.
Niko serious na mazoezi hapa.
Okay, unaitwa nani?
Naitwa Brown.
Okay, Brown.
Unafanya nini hapa na Felix?
Hapo tuko tizi, tuko mazoezi, tunajiweka fiti kwa ajili ya scene ambazo tunaweza tukazifanya hapo muda ujao.
Sawa. Uwepo wake unauchukuliaje? Yani ni kawaida yeye kuwa hapa kwa sababu Felix unamjua, tunamuona tu kwenye jua kali, lakini yuko hapa kwa ajili yako. Ehe, inakuwaje?
Of course sisi kama wanasiri ya moyo tuko surprised sana kupata kushirikiana ama kutembea na msanii mkubwa kama huyu ambaye anashiriki tamthilia kubwa. Kwetu sisi ilikuwa ni ndoto kubwa pia kukutana msanii kama huyo. Kwa hiyo tunasema Mungu ni mwema, ametubariki, tumekutana naye. Kuna vitu vingi sana tunageni kutoka kwake. Kwa hiyo
Okay. Neno moja zuri kwa ajili yake ili hata akiondoka hapa basi ajue kuna watu walikutana nao.
mimi nasema tu Mungu ambariki sana, endelee na huo moyo. La msingi sana bado ana safari kubwa sana ya kuwaboost wasanii wadogo ambao kimsingi kama sisi, aendelee kuwatembea na wengine kama akipata nafasi, endelee kuwatoa. Angalau hata tukifika kule mbele tukawa kama yeye, tusema inshallah Mungu ambariki sana, tulikutana mtu kama huyu ametutoa.
Okay.
Kwa hiyo Mungu amjalie sana, ampe maisha marefu.
Okay, sawa. Kameramani wangu, nataka pia nizungumze na mwalimu ambaye alikuwa hapa kwa ajili ya wanafunzi wa Siri ya Moyo. Nataka tumuulize mambo mawili matatu. Hey, teacher, habari?
Safi, mambo?
Poa, mzima?
Mimi mzima.
Naona unatabasamu bashasha. Felix amekuambukiza nini?
Bidii na kutokukata tamaa.
Okay, wewe hicho kitu ulikuwa hujui au imekuwaje?
Nafahamu, lakini toka amefika mkoani kwetu hapa na namna ambavyo nikijaribu kuzungumza naye nahisi mapito aliyoyapitia mpaka yeye kufika hapo alipo, nami nimepita huko, nimepita.
Hebu tuambie, nafikiri umeshiriki sana yeye kuwako hapa.
Ndio.
Ni ilikuwaje kuwaje mpaka kwa ufupi mpaka umemleta hapa na changamoto zilikuwa wapi?
Ya, unajua industry na wasanii kwa ujumla tuna tabia ya kuambukizana. Yaani unapofika katika mkoa lazima watafute wenyeji. So kuna wenyeji ambao walinikutanisha naye. Tulikuwa tunafahamiana awali, lakini hatukuwa katika urafiki wa kuweza kujadili mambo mawili matatu. Lakini alipokuja akanikuta mimi nafanya kitu kama hichi hapa, alitamani na nilitamani pia nikutane naye na nimlete katika eneo kama hili kwa ajili ya kuja kubadilishana maarifa na kuongezeana ujuzi.
Okay. Pengine kwa nini uliamua kubeba mzigo wa vipaji kama hivi vidogo ambavyo vinakuja wewe kama mwalimu wa Siri ya Moyo?
Ni mengi. Ni mengi. Kwanza ninawiwa. Yaani ni kitu ambacho kimo ndani ya damu na moyo wangu siku zote huwa unanisukuma kujaribu kuangalia kushuka chini kabisa. Unajua sisi ni kama tunasema nini, grudoza. Yaani lile gari ambalo linatengeneza barabara. Yaani linapita linatengeneza, lakini wakati linarudi kule lilikotoka haliruhusiwi kupita katika ile njia ambayo inatakiwa lipite. Litapita tu yale magari ambayo watu watakuwa wanaona, lakini hawajui kati yale magari mpaka kuja kupita pale ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka ile barabara ikawa iko sawa sawa.
Okay, teacher, neno zuri kwa ajili ya Felix ambaye yuko hapa, ni muda wake tunao ambao unatumika hapa, ni ile moyo, kwa sababu sio wasanii wote wana kitu kama hiki. Neno zuri kwa sababu maua ya mtu inabidi apewe akiwapo. Sasa hebu mpe maua yake.
Kwanza nimeelemewa na furaha. Nimeelemewa na furaha. Nimeelemewa na furaha. Unajua kwa watu ambao wanamfahamu Felix na dunia inavyomtazama, unajua ni mtu ambaye anafanya sanaa katika project ambayo ni kubwa. Anafanya sanaa au anafanya project ambayo inaonekana na actors kutoka Nigeria, Ghana, yani inafuatiliwa na Afrika nzima. Na yeye kama mtu ambaye ni muhimu katika tamthilia ile, nafikiri kilichonishangaza mpaka sasa hivi namna ambavyo ameshuka chini. Yani kuja embu, yani kama mpiga picha atajaribu kuonyesha watazamaji wakaangalia mazingira aliyopo. Yani ni chini. Yani kuja kufukua dhahabu ambayo ilikuwa haionekani. Na Waswahili wanasema kwamba chuma stili lazima kipite katika moto mkali. Yani wasanii ambao wako katika hali ya chini kabisa, anajaribu kuwaambukiza yeye namna jinsi alivyo na kujaribu kuwafikisha pale alipofika yeye. Yani ni kitu kikubwa sana ambacho anatuambukiza. Yani na nimeheshimu sana, nimeheshimu sana, nimeheshimu sana kipaji alichonacho.
Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Geoffrey Msangi.
Hivi umemuona Dennis mtoto madevu pale?
Nimemuona vizuri.
Ya, unamfahamu?
Namfahamu fika kabisa.
Ulianza kumuona kwenye filamu gani?
Nimeanza kumuona kwenye filamu ya Jua Kali, nimemuona kwenye filamu ya Rebecca. Kwa hiyo ni mfuatiliaji tu mzuri huyo jamaa, namfahamu vizuri kabisa.
Ya, na ulivyomuona umefeel aje?
Nimefeel vizuri sana, maana ni surprise, maana kama mtu mfahamu na umshaanza kumuona kwenye media afu unakuja kumuona live kidogo inakuwa ni vizuri. Kwa hiyo kidogo na furaha nimemuona live, afu ni mtu ninayempenda na movie zake ni nzuri, namkubali sana.
Okay, yeye yuko hapa Mwanza, amekuja kwa ajili ya kusaidia vipaji vidogo vidogo, ndo kama hivyo unavyoona anafundisha baadhi ya wasanii. Wewe unaweza ukalizungumziaje hili swala kwa upande wako? Ni msanii mkubwa kama ambavyo unasema, yuko kuwafundisha wale watu ambao wanatoka chini kwenda juu. Pengine unasemaje?
Pengine mimi nasema ni jambo zuri kiasi kwamba ni jambo ambalo linafanya linaibua vipaji vya watu, inakuza, yaani ni kuulizishana baada ya vizazi na vizazi. Kwa hiyo kama anavyofundisha hata na kuelimisha, kwa hiyo ni jambo zuri ambao inatupa sisi kwanza sisi vijana kama inatupatia hamasa. Maana sanaa ni jambo zuri kiufupi. Ni jambo ambalo linaingiza kipato, ni jambo ambalo linafanya watu wengi kukubalika na kujiamini kama vijana hivyo kujumuika pamoja. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo linaelimisha vijana kuepukana na vitu mbalimbali ambavyo sio vizuri kwenye jamii. Kwa hiyo mimi nakubali sana.
Okay.
Maua kwake na neno zuri ambalo mimi napenda kumwambia ni kwamba aendelee na huo moyo wa kujituma ambao kama hivi anavyofundisha vijana wenzetu. Kwa hiyo ni jambo zuri sana. Kwa hiyo aendelee na huo moyo, pia ongeze juhudi kwake binafsi na pia juhudi kwa kutoa mafunzo kwa vijana wenzetu.
Niliwahi kumuona kwenye tamthilia ya Jua Kali.
Ehe. Aha, sasa ulivyomuona vile, vipi anafanya kazi sawa sawa, anaigiza vizuri au ni vipi?
Tuko vizuri. Yaani mimi namkompeaga na marehemu Kanumba.
Okay.
Waga kidogo anapita mle mle, yani kama ule mwamba.
Okay. Kwa nini? Kwa nini mpaka unasema hivyo unamcompare? Kwa nini?
Kwa sababu jamaa yuko vizuri sema kweli. Yaani ana kila sababu ya kumkompea na marehemu Kanumba. Yaani atamwambia endelee na moyo huu wa kukuza vipaji kama hawa bado wachanga. Kwa hiyo ni vizuri sana yeye kama star anavyokuwa nao, anaelimisha, anawajenga, yani ni vizuri ya.
Mi namshauri kwamba apambane, yuko vizuri, anautendea haki uhusika wake. Ni jambo zuri kwa kweli, yuko vizuri kwa sababu hajataka kuwaacha wale chipkizi. Nadhani aendelee na moyo huo huo ili hata wale chipkizi wafike alipofika yeye. Mimi nasema tu apambane, aongeze juhudi, atuletee vitu vizuri zaidi ya hivyo anavyotupa.